Anasemaje?
Inasema hivi katika 93 yake inasema, katika 94 inasema hivi, ni kauli ya Mtume, cha kwanza alichokiumba Allah
Ndiyo, ndiyo, ndiyo. Ehe, ni kauli ya Mtume. Cha kwanza alichokiumba Allah hata ni nini?
ni kalamu, ni kalamu, kalamu.
Kumbe Allah aliumba kitu ya kwanza nini? Haya, mpe huyu imamu, mpe huyu imamu hiyo ndio hiyo Minhaji Muslim. Kama inasomwa na miujiza, tumesoma na miujiza ndio hiyo. Ukurasa wa 94 soma. Alafu akaja akasema hivi katika Yohana 5:37 akasema Mungu wa kweli sauti yake haisikiki. Na msomaji wake akamsomea vizuri ya kwamba yule Mungu anayesomwa katika Yohana 5:37 anaitwa Baba. Sasa mimi naomba munielezee, Allah ni baba wenu? Ni baba yenu, utakuja upite hapo. Ya pili, andiko limesema sauti ya Mungu hamkuisikia. Si sauti ya Mungu hatukusikia. Kuna wale hawajasikia sauti ya Mungu, lakini si kusema ya kwamba sauti ya Mungu haijawahi sikika. Mungu wenu ndio sauti yake hamjui, anaongea Kikamba, anaongea Kigiriama, ni vile tu mnamwekelea Kiarabu. Urogo, hamjui sauti yake, hamjui. Lakini sisi wa Kristo tunaposoma Biblia, hebu nisomee kitabu kinaitwa Petero wa Pili, Petero wa Pili 1:17. Mungu wetu aliongea na watu wakasikia sauti yake, lakini kuna watu ambao wanaabiwa na Yohana sauti yake ninyi hamjasikia.
Na wewe pia ukamsikia.
Mimi wakati huo Yohana akiwa akisikia mimi nilikuwa nimezaliwa.
Eh.
Hiyo swali gani unauliza? Unajua hiyo ni sema hiyo tusikie.
Petero wa pili 1:17, maana alipata kwa Mungu Baba heshima na utukufu hapo walipoletewa sauti iliyotoka katika utukufu mkuu, huyu huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye.
Ndiyo. Nini? Maliza. Hey. Maliza. Huyu. Hey. Maliza.
Na sauti hiyo, na sauti hiyo sisi tuliisikia,
Na sauti hiyo tulifanyaje? Tulifanyaje? Kumbe sauti ya Mungu inafanyaje?
inasikika,
Lakini Mungu wa Waislamu sauti yake haijawahi fanyaje?
haijawahi sikika.
Sasa maana kuna kitu yenye umekubaliana, Mungu wenu ako na watu wanakula watu huko kwake. Sasa Mungu wa kweli ana watu wanakula watu, wewe ni msosi wa Mungu wako. Sasa kitu kingine ambaye nimezungumzia yenye Anwar haujapita hapo ndani, na ukakuja ukatetea ukasema Mungu wenu anakubali kuchukua zaka za maiti anapeleka. Alafu ukakuja ukasema hata nyinyi Mungu wenu anachukua pesa, anachukua sadaka. Sadaka ni sawa. Sasa Mungu wenu anapelekea maiti sadaka. Wapeleke wapi maiti? Maiti wanaweza peleka wapi sadaka? Mungu wenu tena, huyu Mungu wenu anasali. Umewahi jua Mungu wenu anasali, anafanya ibada? Leo nakuonyesha Mungu wako akisali. Mwalimu wangu, hebu nisaidie kitabu ambacho kinaitwa Qur'ani tafsiri ya Baruani 33:56.
Naam, naam.
Anasali, anafanya ibada. Allahu Akbar. Mungu wenu. Allahu Akbar. Alafu hiyo ingine sijui mnasemaga nini, maana mnaongea Kiarabu mimi si.
Samia Allahu liman hamida.
Wanavuka mkono. Na kidole moja anasema ongeza moja moja.
Dakika zako tetea Ukristo. Mimi nakwambia.
Soma andiko bana.
33 56 inasema inna Allaha, hakika Mwenyezi Mungu, wa malaikatahu, wa malaikatahu, na malaika wake, Mwenyezi Mungu na malaika wake, yusalluna ala nabii, wanamsalia mtume.
56. Ndio. Unasemaje? Ndio. Hakika Allah. Ati nini? Maliza. Kumbe Allah anafanyaje? Wanafanyaje? Wanafanyaje? Nani? Kumbe Allah anamsalia nani?
Mtume.
Sasa kama Allah ni Mungu wa kweli, anasali kwa Mungu gani wakati yeye ndiye Mungu anasali? Na nyinyi mnaenda kusali huko ndani mko na Allah.
Dashi. Dashi, nipe swali moja. Nipe swali moja.
Wewe usi mwalimu, mwalimu wako ni huyu.
Wewe una akili? Wewe una akili kweli?
Wewe
Una akili kweli?
si ndio hiyo andiko? Sio mimi nasema.
Kuna kuswali, umesema Mungu na swali, nasema Allahu Akbar.
Eh.
Mwalimu atuongezee dakika.
Soma hiyo. Kusali.
Ya Allah Akbar hakuna, anaongezea.
Allahu Akbar. Sasa hii
Maana yake ni kusali nini?
Unaongezea.
sasa ngoja ngoja
Kusali mnasali nini?
Usiongezee.
ngoja ngoja. Hapo hapo kama wewe ni pasta ukweli,
Usiongezee aya.
Naam.
wewe ni pasta mkorofi.
Ah, si mkorofi.
No, wacha nikwambie,
Na iko pasta mkorofi, subiri.
Naam.
na kitabu cha pasta mkorofi kipo. Sawa sawa.
Haya.
Sasa hivi unaanza kuhubiri ya kuambia watu Mungu wenu anaswali.
Kusali ni nini?
Swali ni ibada.
Tutakufundisha hiyo.
Kusali. Haya basi tutangoja mwalimu wangu anifundishe.
Utafundishwa, utafundishwa, utafundishwa.
Atanifundisha. Ndio tumekuja.
Sasa utafundishwa neno la kuswali.
Si ndio nimekuja?
Eh.
Sasa nimekuja sasa Anwari una kibarua. Kibarua yenye utanifundisha na usikuja kupita pita hivyo.
Hapa ni kumswalia.
Unafanya hivi.
Muhammad anaswalia.
Anaswalia nani?
Muhammad anaswaliwa
Anaswaliwa.
Na nani?
na Mwenyezi Mungu na malaika wake.
Tutakufundisha hiyo.
Oh, sawa. Sawa, utanifundisha hiyo.
Utafundishwa maana yake. Utafundishwa maana
Utanifundisha
Tunakufundisha maana yake.
yake.
hiyo. Sasa na kuongeza dose. Na kuongeza dosi bado kidogo. 32 ine Qur'an. Hiyo sasa inaitwa kachumbari. Tena si kusali tu peke yake. Tena anawaombea nyinyi.
Nyinyi mnaombewa na yeye Mungu wenu. Sasa anawaombea kwa 32:4 Qur'an.
32:4 inasema hivi katika 32,
Soma. Alafu nikuonyeshe sasa Mungu wa kweli. Tena wewe Mungu wako wa kweli umekubali ni wa Biblia. Si umesema hivyo? Si ulitoa 5:37 Anuari. Ukasema ndio huyu Mungu wa kweli, sauti yake haijasikika. Tena useme tena si wa kweli. Uonekane unafiki wako. Watu si hao wamekusikiliza. Ukisema Mungu wa Biblia ni wa kweli, sasa kuja ugeuke useme si wa kweli, tukuone unafiki.
Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi
Some. Ndio. Mwenyezi Mungu ndiye aliyeziumba mbingu na ardhi.
na vilivyomo ndani yake katika nyakati sita anazozijua mwenyewe Mwenyezi Mungu, na akatawala katika arshi yake.
Ndio. Ehe. Twende. Safi.
Nyinyi hamuna mlinzi wala muombezi isipokuwa yeye tu
Maliza. Isipokuwa hawa hawana muombezi isipokuwa nani?
Allah.
Sasa hiyo pinga nayo. Nyinyi hamuna muombezi.
Ubaya wako, shubaha zako ni nyingi.
Haya sasa tunaingia sasa sehemu ya pili sasa.
Usitengeze sasa hivi.
Mungu wa Biblia hakuna mjadala, mtu ambaye hajui Mungu wa Biblia. Sasa Mungu wa Biblia anaongea kwa mifano, ingine mifano. Na watu ambao si wa Kristo hawajui mifano. Utasikia huyu akianza kutumia vitu zingine hajui. Kwa nini? 12:10 Hosea. Hiyo nitakuwa nimekuua kifo cha mende na nimekuzika kaburi ya sahau. Sasa nimekufungulia mpaka kuja sasa uongee vitu ambavyo hujui, maana Biblia haisomwi hivyo. Soma hiyo.
12:10 inasema hivi katika 12:10, tena nimenena na hao manabii, nami nimeongeza maoni, na kwa watumishi wa manabii nimetumia mifano.
Ndio. Ehe. Nimenena na hao manabii. Twende. Nimefanyaje? Kumbe Mungu wa Biblia ametumia nini?
Mifano.
Kama mifano ya Biblia kama hautajua, utaanza kusoma hivi hivi ukigeuza. Sasa Mungu wa Biblia ni wa kweli kabisa, wala hakuna mjadala, maana yeye anasema 10:10 Yeremia ni wa kweli.
Inasema hivi
Tena nakutolea andiko akisema mimi ndio nimeumba nyinyi nyote mko hapa. Kuna mtu ameubwa na mwingine. Mungu wa Qur'ani hajaumba mtu yote hapa. Nitatoa andiko sahihi. Mungu ameumba ni wa Biblia kabisa. Na Mungu wa Qur'ani anaapa kwa aliyeumba, si yeye. Soma andiko.
bali Bwana
Ni nani? Ni nani?
ndiye Mungu wa kweli, ndiye Mungu.
Kumbe Bwana ndiye Mungu wa